Tutakaporudi tujipange kwenye ligi, ila maneno ambayo hayajengi tija. Mimi leo na watoto wakubwa, leo wakaniona mimi nimevaa kaptula nimepaka mafuta au vipi, na kwenda kuiangalia Yanga watanichukuliaje? Na Dar es Salaam kila siku misemo huwa inabadilika. Kwa hiyo tuwe waangalifu, tufanye kitu kwa uangalifu, tusifanye kitu kwa kutaka kumfurahisha mtu, tufanye kitu kwa furaha ya kwetu sisi wenyewe, ndipo Yanga itakuwa imara, na ndio hilo jina liko toka mwanzo mpaka mwisho, toka hiyo 35 mpaka leo tunavyokwenda tunafika mwaka 2003, 2023. Kwa hiyo tusipotokwe, tusitoane kwenye njia kwa maneno machafu ambayo hayana msingi. Tusimame kama wanayanga, lengo letu ni nini? Nini tunakihitaji? Tunahitaji wachezaji wa namna gani ambao kiongozi wetu ana survive kila kukicha kututafutia watu kama hao. Lakini kukiwa na maneno mengine ambayo yanatoka pembeni hayana msingi, kwa kweli yanatuvunja nguvu, kwa sababu yanatuvunjia heshima mitaani. Kwa hiyo kwanza tunamuomba tu kwa ule mdogo wangu Ali Kamwe au kwanza atuombe radhi sisi kama wana Yanga. Elewa, hiyo kauli sio mzuri, haipendezi kwenye tasnia ya watu, kwa sababu sisi tuna familia, tuna wazee wetu, au vipi? Mara nyingi vilabu vya Simba na Yanga inaonekana kama tumevilisi kutoka kwa wazee wetu. Elewa, kama tumevilisi kwenye kutoka kwa wazee wetu, wenzetu toka zamani Yanga na Simba walikuwa wakifungana wanapongezana. Leo Simba na Yanga zimekuwa uhasama nje ya uwanja mpaka ndani ya uwanja. Sasa tusiende huko, Watanzania tuna tabia hizo. Wasichafuane wasemaji wa vilabu wakazichafua vilabu. Hivyo vitu haviendani. Tuende kama Watanzania.